Kwanza awali ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho ametujalia kupata. Ushindi ni wetu sote. Kwa hiyo hongereni sana. Hongera ya kuwapa sana ni nyinyi ambao mko nyuma yetu kwa ajili ya kutusapoti. Hongereni sana kwa ushindi huu, na kama kauli ya mama, kazi iendelee. Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kwamba tunashukuru kwa kutupokea, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu ya nchi, kwa sababu ndio majukumu yetu na dhamana hiyo tumepewa sisi, mimi na technical bench wenzangu akina Jamhuri na mwalimu wetu Morocco leo hata kuwepo hapa kwa sababu tumemwacha Ivory Coast kwa sababu kule kuna semina elekezi ya makoches wote wa timu ambazo zinacheza katika hii gombania qualifying za AFCON. Kwa hiyo masuala yote ya kiufundi mwalimu akija atayazungumza. Lakini kubwa leo ni kuwapongeza na tuwashukuru kwa kuwapokea. Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka hapa salama, tumefika Ivory Coast salama, wachezaji wote. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kingine ninachoweza kusema kwamba nichukue fursa hii kuwashukuru pia wachezaji, wamejitoa sana katika mchezo wa juzi kama wote ambavyo tumeshuhudia. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mama. Mama ametusaidia sana sisi kama shirikisho kuendelea kufanya vizuri kwa timu zetu kutokana na motisha ambayo anautoa. Kwa hiyo ni wasihi tu wa Tanzania tuendelee kuipenda na kuisupport timu yetu, kwa sababu sisi kama shirikisho tuna malengo ambayo tumejiwekea. Na lengo kuu ambalo tumejiwekea kama shirikisho ni kuhakikisha tunacheza fainali za AFCON Morocco. Kwa hiyo mpango wetu sisi, mpango kazi wetu ni kuhakikisha tunafanya vizuri mechi zote ambazo ziko mbele yetu ili tuweze kufuzu AFCON 2025 Morocco. Na tulikuwa tuna kituo cha kwanza Dar es Salaam dhidi ya hawa Ethiopia. Kituo cha pili kilikuwa Guinea, na sasa kituo cha tatu ni Congo. Na malengo yetu kama nilivyosema hapo awali, lengo letu kubwa la msingi ni moja tu, kuhakikisha tunashinda michezo yote ili kuweza kufuzu fainali za AFCON ambazo zinaenda kufanyika hivi mwakani huko Morocco.
Mimi nikushukuru.